Kuletea orodha ya watu watano wanaotawala dunia kwa pesa, teknolojia na ubunifu. Kimsingi hawa ndio matajiri watano wakubwa duniani kwa sasa. Tuanze na namba tano. Namba tano imechukuliwa na Warren Buffett. Ana utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 133. Hii ni sawa na takriban pesa ya Kitanzania shilingi trilioni 359. Utajiri wake unatokana na kumiliki kampuni ya Berkshire Hathaway inayojishughulisha na kumiliki share katika makampuni makubwa ikiwemo kampuni ya Coca-Cola, Apple, American Express pamoja na kampuni nyingine zaidi ya 60. Namba nne imechukuliwa na Mark Zuckerberg. Ana utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 165. Hii ni sawasawa na takriban pesa ya Kitanzania trilioni 445. Utajiri wake unatokana na mitandao ya kijamii. Anamiliki Facebook, anamiliki Instagram, anamiliki WhatsApp, anamiliki pia mtandao wa Threads. Kitaalam tunaita kutoka chumba cha chuo, kijana mdogo alibuni mtandao wa kijamii wa Facebook, lakini mpaka sasa anamiliki Metaverse. Namba tatu imechukuliwa na Jeff Bezos. Ana utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 194. Hii ni sawasawa na shilingi za Kitanzania trilioni 524. Huyu ndio mwanzilishi wa kampuni ya Amazon, kampuni kubwa inayotawala biashara mitandaoni. Lakini pia anamiliki kampuni kubwa sana inayojihusisha na masuala ya utafiti wa anga inayojulikana kama Blue Origin. Namba mbili inachukuliwa na Bernard Arnault. Ana utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 209. Hii ni sawasawa na fedha za Kitanzania trilioni 564. Na hiki ndio chanzo kikubwa cha utajiri wake. Anamiliki brandi mbalimbali ikiwemo Louis Vuitton, Moet, Hennessy na brandi nyingine kubwa za kifahari duniani, zote zipo chini ya chapa yake. Namba moja sasa ni mtu anayebadilisha dunia kwa kasi, mwenye ndoto za kutupeleka wanadamu katika sayari nyingine ya Mars. Anamiliki kampuni nyingi sana. Kampuni ya Tesla inayotengeneza magari ya umeme, kampuni ya X ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Twitter alinunua kwa takriban dola za Kimarekani bilioni 44. Lakini pia kampuni ya SpaceX, hii ni kwa ajili ya utafiti wa masuala ya anga. Lakini pia kampuni ya Neuralink inayofanya tafiti kuhusiana na masuala ya kuweka chip maalum katika ubongo ili kumwezesha hata mtu aliyoparalyze aweze kutembea tena. Anaitwa Elon Musk, ana utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 342. Hii ni sawasawa na pesa ya Kitanzania trilioni 922. Tesla wamekuja na mpango maalum wa kuidhinisha malipo ambayo yatamsababisha aweze kuwa trilionea wa kwanza. Ukiwa unaongea kuhusiana na tajiri huyu namba moja, lazima upate kiu, lazima upate kiu ya mafanikio, lakini hata kiu ya maji. Saluti kwake. Ukifuatilia historia ya matajiri hao wote niliowataja, wana kitu kimoja in common: walipambana pasipo kukata tamaa, walitumia failures kama sehemu ya kujifunza. Hata wewe kijana mwenzangu, mzee au mtu yeyote unanitazama, usikate tamaa, siku moja uta make it in life. Yes, Wakili Lucas Myula, mpaka wakati.